Na kabla tusikie hilo neno, ningetaka kuwapa mfano. Wale wanajua nyuki. Nyuki ni kamnyama kadogo sana, lakini kanatengeneza mboma yako. Na wakati kametengeneza hiyo mboma yako, yani mboma yake, kunakuwa na yule tunaita queen ambaye anapewa heshima na hao wengine wote. Anakaa pale, na wakati ukifika anaongeza mazao, na ndio nakuta hao nyuki, kuna nyuki ambao ni wakutumwa wakafanye kazi. Kuna nyuki ambao pia ni wakutumwa walinde hiyo mboma. Na kuna nyuki ambao pia wanatumwa ili waende kuona vile dunia ilivyo. Kunao pia wanatumwa ili walete mazao, yani walete the honey preparation, na ili hiyo mboma isikose kuwa na honey. Lakini queen akizeeka, hao nyuki ambao pia wanatumwa wanaanza kutayarisha moja na anawekwa kando kando na hiyo queen. Lakini the queen akijua ya kwamba huyo kuna mmoja anakuwa prepared akiwa mdogo na atakayerithi hiyo ufalme wa queen, kuna nyuki zingine zinatumwa zinandunga huyo na anakufa. Tafakari hiyo. Wakati humo ambapo tumo katika msimu wa Krismasi, nikataka tuangalie mambo ya Yesu. Tuangalie ile Yesu alivyozaliwa. Wale ambao wanasoma Biblia vizuri na wale wamesoma theolojia vizuri wanatuambia Yesu alizaliwa 4 to 6 BC. 4 to 6 BC. That was the time. Lakini Wakristo wakaketi chini ulimwengu mzima na wakatengeneza kuzaliwa kwa Yesu, wakaweka 25 Disemba, ikawa hiyo ndio kuzaliwa kwake Yesu. Na ikawa ndio sherehe ambayo sisi tunasherehekea sana wakati wa Krismasi. Ni vizuri tujue ya kwamba kwa nini hii inakuwa ni jambo ambalo linafanya sisi sote wa Kristo tuwe na sherehe kubwa. Kwa nini hii ikatufanya hata tunapokula sikukuu? Kwa sababu huu ni mwezi ambao watu wanatumia bajeti ya juu sana. Utakuta ndio wakati utaalika familia yako. Utakuta ni wakati ambapo wewe utaalika marafiki zako. Utakuta ni wakati ambapo utakula chakula ya kila aina. Watu watakula nyama, watakula chapo, watakula shabashi, watakula hata ugali, watakula hata kitoweo, watakula kila aina ya chakula. Ile chakula ungefikiria ndio mzuri zaidi, ungetaka kukula wakati ndio huu. Wakati huu wa Krismasi ng'ombe zitachinjwa. Wakati huu wa Krismasi hata mbuzi na kuku watakuliwa sana. Hata wengine pia watakula sungura. Depending na kile unaona wewe ndicho unataka kukula wakati wa Krismasi. Wakati huu wa Krismasi wengi watakunywa sana, mpaka wengine waanguke kwa mitaro. Wamekunywa zaidi, hata bila kuangalia wanakunywa namna gani. Please take control. Wakati huu wa Krismasi utakuta vijana wetu na wasichana wametembea sana, na wengine pia watapata mashinda fulani, na wengine pia watarudi kwa wazazi wakiwa na shinda. Amepata mimba, kuna jambo fulani amepata ambayo haimfurahishi wazazi. Take caution, take care. Huu ni wakati wa Disemba. Ulienda ukiwa mzima, umetoka ukiwa umerudi kwa wazazi ukiwa na mjamzito. Na wewe ni mtoto. Na wewe ni mtu ambaye utategemewa katika hiyo familia. Kwa nini usikue kama yule mtoto wa Nyeri? Anaitwa nani yule alishikilia mti?
Huyo mtoto ameweka historia ya ulimwengu. Ni mwanayuthi mzuri sana. Hata ingawa kuna mwingine alitusi huyo msichana. Nahurumia sana. Why do you insult such a lady? Yeye ana mapenzi sana ya environment. Ameshikilia masaa 72, 72 hours kushikilia mti. Mimi nikiambiwa leo niende nishikilie mti, tukiwa na emeritus daktari, tutashikilia masaa mangapi? Na Mrs. wetu hapa. Masaa mangapi? Mimi masaa mawili miguu inaanza kutetemeka. Ama nifungiwe pale na kamba na niwekwe vizuri na hata nikalishwe kwa kiti hapo ndio niweze kukaa kaa. Lakini huyo sasa amevumilia 72 hours na amekuwa amewekwa sasa katika the Guinness Book of Records katika ulimwengu mzima. Sisi tungekuwa na maono makuu, huyo mtoto angeshikiliwa vizuri, apelekwe nchi za nje, historia ya ulimwengu imujue, nawe funded. Hata kama ni ndege aende, hata kama ni mambo mengine angetaka kupatiwa apatiwe, kwa sababu huyo mtoto ameiga mfano mzuri, the love of environment. Ni vizuri hata sisi tujiulize, wewe utakumbukwa na nini? Kama huyo Trufena anakumbuka sababu ya kushikilia mti, hugging the tree. Hata kama vijana wana create jokes, wanauliza mimi huyo amehagi mti masaa 72 na yeye alirefuse kunihug. Sasa wewe ulikuwa unataka uhagiwe, kwani si ahagi mti, Mungu aweke historia ya ulimwengu. Sio hiyo ati wewe uhagiwe, unahagiwa kwa nini? Kwa nini unahagiwa? Kama unataka kuongea na yeye umuoe, si uongee na yeye. Lakini mambo ya kuhagiwa ndio ufurahie, hapana, hiyo haitawezekana. Kwa hivyo ni vizuri sisi tuangalie vile tunavyoishi, tuangalie vile sisi tulivyo katika msimu wa Krismasi. Tunaangalia katika Biblia, maana sitaweza kusoma yote na macho haina nguvu sana. Kuna watu ambao Mungu aliwafunulia kuzaliwa kwake Yesu, na wakapitia kwa Herode, wakamwambia kuna mtoto atazaliwa, na huyu mtoto atakayezaliwa ni mtoto anaitwa Yesu. Na kwa sababu alipitia kwa kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Herode, yeye akastuka. Unajua saa ingine hata leaders tunakuwa na shida. Hebu jiulize, Herode huyu ni mtoto mdogo amezaliwa, hata kama ameogopa achukue mamlaka yake, akifikia miaka ya kuwa mtu mzima, Herode atakuwa hai kweli? Lakini anaogopa mtoto amezaliwa, na wale magi wametafsiri ya kwamba yeye atakuwa mfalme. Kwa hivyo hiyo ikaletea Herode shida kubwa, akaanza kuona ya kwamba huyu mtoto akizaliwa aje akuje atachukua uongozi wangu, atarithi huo ufalme, na mimi nitaachwa namna gani? Kwa hivyo wale magi wakamwambia yote kuhusu huyo mtoto atakayezaliwa. Na ile nyota, wale ambao walikuwa na hiyo hekima ya kusoma nyota na kujua namna nyota zinavyotafsiri, wakapitia kwake Herode. Na walipotoka pale wakaambiwa na Herode, mkijua mahali huyo mtoto atazaliwa, mkupitie hapa tena muniambie mahali yako. Hata mimi nataka niende nimtolee matoleo yangu, nimtolee gifti zangu. Lakini je, uliza mwenzako, unafikiri alikuwa atolee Yesu matoleo ama alikuwa anataka amue? Ask your neighbor. Alikuwa na roho nzuri ya kufanya Yesu kuishi ama kumuua? Na ndiposa wale Mungu akafunulia katika ndoto, akawaonyesha katika vision, akawaonyesha, akawaambia msirudie kwa Herode, kwa sababu matarajio ya Herode ni kuua huyo mtoto. Sio ati matarajio yake ni mazuri, ni kumuua huyo mtoto. Na kwa hivyo wale magi hawakuweza kurudia kwa Herode kwa sababu walielewa mafikira ya Herode kama kiongozi ni kumaliza huyo mtoto Yesu Kristo. Tukiendelea sasa, walipomaliza hiyo Jukumu ambao walipewa na Mungu, hawakurudia kwa Herode. Lakini Herode pia akawaita makuhani, akawaita watu wanaoelewa na vile mambo yalivyo, akawaulizia, lakini hata wao pia hawakujua. Na mawazo ya Herode yalikuwa mabaya, yalikuwa mabaya kwa sababu wale ambao walimdanganya na wakapitia njia nyingine na wakaenda, kwa sababu hiyo matarajio ya Herode. Herode akaamurisha wale watoto wote walikuwa wamefikisha miaka 2 kuendelea chini, wote wauliwe. Na ni kwa nini wauliwe? Kwa sababu hakujua ni nani amezaliwa, hakujua ni nani amezaliwa, ama ni Yesu ama ni mwingine, lakini aliona kiongozi mwingine amekuja kuchukua uongozi wangu. Pale sasa pakawa ni shinda, watoto wameuliwa, watoto wameishia, na kwa sababu kulikuwa hiyo mambo ya unabii ilikuwa imetolewa. Na hiyo Jeremiah alikuwa ametoa huo unabii akasema, a voice is heard in Rama, weeping and great mourning, Rachel weeping for her children and refusing to be comforted because they are no more. Jeremiah the prophet alikuwa ametoa huo unabii ya kwamba huko Rama kulisikika kilio and in great mourning, Rakeli akililia watoto wake na akawa anyamazishwi kwa sababu watoto wake hawako. Jeremiah alikuwa ameonyeshwa hiyo mfano, alikuwa ameonyeshwa hayo maono vile mambo yatakavyokuwa. Na kwa hivyo, kwa sababu Mungu anajua kulinda wale ambaye amewaita, Joseph usiku huo huo aliamrishwa akamwambia, chukua mke wako, chukua mtoto, muhamie nchi ya Egypt, kwa sababu anayetafuta huyo mtoto asipate nafasi ya kumua. Na wakaenda huko mpaka kijana ya Herod ambaye alikuwa anaitwa Arkelao kwa Kikuyu alipochukua uongozi, sasa Roho wa Mungu akafungulia Joseph na mke wake, akawaambia sasa rudini, na ndiposa wakaweza kurudi. Now the question is, what do we learn from that? Ni mambo gani msimu wa Krismasi tumefunzwa na hiyo Matthew chapter 2 verse 1 to 23? Ni mambo gani wewe umefundishwa? Ndiyo, Yesu atazaliwa msimu huu wa Krismasi tarehe 25, ama ukumbuke 4 to 6 BC wakati ule. Huyo mtoto unamulinda asikulwe ama asimalizwe na yule mwovu shetani. Maana Herode anazunguka kila wakati, yani shetani anazunguka kila wakati ili amalize Yesu aliye ndani yako. Number 2, ujiulize, kweli Yesu amezaliwa upya katika roho yako msimu huu wa Krismasi? Mambo yale unatenda tu ni yale ulitenda hiyo miaka mingi iliyopita. Kama ulimchukua mtu katika roho yako, umsamehi makosa yake, au hutaki muendezane na yeye kwa sababu ukimwona unasikia vibaya, hata hutaki kumuona, unamsema kama wengine wa huko kwetu Kirinyaga, sijui kama huko vile mnasema ati ucio ndamuigire wale atauraga mbura. Sasa unamweka mahali hakuna hata mvua inanyesha. Hivyo ni kumaanisha nini? Umemweka mahali very dry, hakuna maji, hakuna mvua, amekaa hivyo tu. Toa huyo mtu hapo kwa kumsamea, ndio muweze kuendelea safari moja. Na kama Yesu ndiye alikuokoa na amekusafisha roho yako, amekusharifa katika maisha yako, anza kuendelea katika maisha ambayo itampendeza Mungu, ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani mwako, ukiwa katika maisha ambayo Mungu ametupatia. Ni nafasi kidogo sana tumepatiwa ya kuishi hii ulimwengu, sio miaka mingi.
Sio miaka mingi ya kuishi ulimwenguni, lakini leave a landmark. Ni jambo gani utakuwa umefanya katika nyumba ya Mungu? Solomon alichukua miaka mingi sana kujenga nyumba yake, lakini wakati alirealize kuna umuhimu wa kujenga nyumba ya Mungu, akajitolea vitu yake mingi, silver and gold, akajitolea hata pesa zake nyingi, kwa sababu alitaka nyumba ya Mungu ikae vizuri. Na wewe ni vizuri pia ujiulize, what are you doing in the church of Jesus Christ? Ni mambo gani wewe unafanya katika maisha yako kama Mkristo? Ni mambo gani wewe unaelekea naye? Ama muemwacha tu Herode atafute Yesu ammalize? What do you do? Leave a landmark. Na watu watakuja kukumbuka ile kazi ulifanya. Saa ingine mimi naona wakati mtu amekufa ndio watu wanaongea mazuri yake, lakini akiwa hai hawasemi. Huyu alikuwa hivi, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi. Huyu mtu mahali ataenda ni mahali tutaishi milele na milele. Na je, akiwa mwizi wanasemaje? Edwin, mtu akiwa mwizi wanasema alikuwa mwizi? Wanasema mazuri ya, lakini Mungu anajua yale alitenda, anajua yale ambayo alikuwa anaendelea naye. Lakini akiwa ni mtu ambaye ni mwaminifu, yeye anajijua. Kwa sababu kuna mambo matatu: huwezi kujidanganya mwenyewe, huwezi kudanganya Shetani, na huwezi kudanganya Mungu. Anakuelewa na anakujua sana. Kwa hivyo ni vizuri wakati wa Krismasi tujichunge wa Kristo. Mahali popote unapoelekea, wengine watakuwa influence na marafiki zao. Kama ndugu mmoja wa kwetu Kirinyaga aliokoka, lakini marafiki wake wakamchukua wakamwambia tuko na party area fulani, wakaenda wakakula. Akaona sasa pombe imeanza kuletwa, whisky, Tusker, hiyo ingine yote mnazijua eh? Akaulizwa na rafiki yake, hii yote bwana, hata kama hutaki Tusker, si uguse moja ya hii. Akasema kwa lugha yetu ya Kikirinyaga, ona ngikorwo nĩ ndĩrecirĩtie kũmĩtiga wega rĩ, reke hutie kamwe tu. So, kushika kamoja aliendelea yo. Akitoka hapa miguu haikuwa na nguvu, hakuwa na uwezo. Sasa mwisho mwisho akarudi kwa shetani. Ni vizuri ujiangalie. Mambo ya kutest ni mingi sana wakati wa Krismasi. Mambo ya kutest sio pombe tu peke yake. Kuna mambo mengi yanaweza kukutest. Wana youth wanaweza kuenda katika sherehe zao, wakute kuna mambo wanakuwa influence na yao. Wazazi pia tunaweza kuchanganyikana na watu wengine, tuwe influenced kufanya mambo ambayo hayafai. Do the right thing for the Lord, na utaendelea kubarikiwa sana na maisha yako itaendelea kuwa mazuri sana. Chunga Yesu aliye ndani yako asiuliwe. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Mungu awabariki. Mimi nawatakia Krismasi njema. Mimi nawatakia mwaka mwema wa 2026, mwaka wenye baraka, na vile vile mkae vizuri na familia zenu, kila mmoja akae na furaha wakati huu wa msimu wa Krismasi, na tusiwe na mtu hata mmoja atakufa. Ndamuoera mutigakue mundu ona undu andu amwe tukiingira in the new year, sisi sote tuweze kupatana, tuje nyumbani ya Mungu, tumshukuru, tuinue jina lake. God bless you more and more.